Ofisi ya Bunge imetangaza kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la 10 na 11 Job Yustino Ndugai leo Agosti 6 mwaka 2025. Kwa masikitiko makubwa, naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa Bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu, ameeleza spika wa Bunge la 12 Tulia Ackson. Taarifa hizi zinakuja ikiwa ni siku mbili toka Ndugai atangazwe kuwa mshindi wa kura za maoni CCM, akiwashinda wapinzani wake 10 kwa kupata kura 5690 kati ya kura 12,164 zilizopigwa katika jimbo hilo. Ndugai amefariki akiwa na miaka 65, akiwa ni mmoja wa wabunge waliodumu kwa muda mrefu zaidi katika bunge la sasa. Ndugai aliingia bungeni mnamo mwaka 2000, ambapo kati ya mwaka 2010 mpaka mwaka 2015 alikuwa naibu spika. Na mwaka 2015 aliweza kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la 10, wadhifa alioweza kuupata tena katika bunge la 11. Ndugai anakuwa spika wa kwanza kujiuzulu kwa sababu za kisiasa, ambapo alijiuzulu Januari 6 mwaka 2022. Wengi wakihusisha kujiuzulu kwake na maneno aliyoyasema kuhusu deni la taifa, ambapo katika barua yake alieleza amejiuzulu kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa.